Bwana wetu, na ukabidhi maisha yetu uweze kutangulia Bwana kwa mamlaka ya mbinguni, sababu ni mwenye nguvu na mwenye rehema na mwenye utukufu, katika jina la Yesu. We bless you and we honor your name today in the mighty name of Jesus. Rama Shata Rababina, wewe ni mwaminifu sana, in Jesus name. Amen. Na kama mtu humjui jina yake, unamjulisha jina na mnajuana, it's a church. Sio kusalimiana tu kama kwa chief na kufurahia kuonana. Just be happy seeing one another and appreciating one another is very encouraging. I thank you Jesus, thank you. Rabosha. Watu tunasoma kuhusu our understanding our core na jinsi ya kusimama na kutembea. Weka hapo juu. Amen. Tatengeneza, sijui tatengeneza hapa aje. Hii kitu lazima isonge mbele. Tutakoroga mpaka hapo. Hapa tengeneza straight. Jaribu ku raise our space. So God, you provide money for that.
Check, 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 check.
Leo ni Pentecostal Sunday. 49 days after Easter kuna kuwaga na Pentecostal Sunday ambayo ni wakati watu walijazwa Holy Spirit. So ni vizuri leo tuombe Mungu atujaze mara ya pili na atusaidie, maana hii ni safari ya imani na ni lazima tutafika katika jina la Yesu. Semeni amen. So ukisoma Matendo ya Mitume chapter 2, niwekee Matendo ya Mitume chapter 2. Pentecostal Sunday ni wakati watu walijazwa Roho, walikuwa pamoja. So tutaomba leo Mungu atujaze mara ingine, maana Roho Mtakatifu ndiye anasaidia kanisa. Act of Apostle chapter 10, when the day of the Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly a sound like the blowing of various winds came from heaven and filled the whole house where they were sitting. Tunataka tuone after Pentecost walifanya kazi gani. Number 4, verse 4. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Verse 5. Now there were staying in Jerusalem God-fearing Jews from every nation under the earth. When they heard this sound, a crowd came together in bewilderment, because each one heard them speak in his own language. Utterly amazed, they asked, "Are not all these men who are speaking Galileans? Then how is it that each of us hears them in his own native language?" Verse, Parthians, Medes, Elamites, residents of Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia. Hallelujah. Phrygia and Pamphylia, Egypt and part of Arabia near Cyrene, Festus from Rome. Both Jews and convert to Judaism, Christians, Arabs, we hear them declaring the wonders of God in our own tongues. Amazed and perplexed, they were asking one another, "What do that mean?" Some, however, made fun of them and said they have had too much wine. Then Peter stood up with the 11 raised voice and addressed the crowd, "Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem, let me explain this to you. Listen carefully to what I say. These men are not drunk as you suppose. It's only 9 in the morning. No, this is what was spoken by the prophet Joel. In the last days, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will dream dreams. Even on my servant, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy. I will show wonders in the heavens above, signs on the earth below, blood, fire, and billows of the smoke.
The sun will be turned to darkness, the moon to blood before the coming of the great and glorious days of the Lord. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Men of Nazareth, listen to this. Jesus of Nazareth was a man accredited by God to you by miracles, wonders, signs which God did among you through his hands. This man was handed over to you by God's set purpose and for knowledge. And you, with the help of wicked men, put him to death by nailing him to the cross.
Unaona ya kwamba wakati Roho anakuja, Mungu atatupea this week, taanza kuongea about who was Holy Spirit, kuwakumbusha. One of the assignments of the Holy Spirit is witnessing. Ukitaka kujua umejazwa Holy Spirit, kujua umejazwa Holy Spirit, kitu kimoja unajua uko na Roho Mtakatifu, unakuwa na msukumo wa kushuhudia watu kuhusu Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Dalili ya kwanza umejazwa Holy Spirit, there is a compelling power ambayo siwe unataka to tell people about Jesus. Sema amen. Sema amen. Na ukitaka kujua kanisa liko na upungufu wa Holy Spirit ni kukosa testimonies and winnings of souls. Unaona watu ya kwamba wiki inaweza malizika mtu hajaguza watu, hajafikia watu, hajakuwa compelled. Holy Spirit ikushika, unaingia kwa matatu unasikia ni kama utasimama. Useme haleluya 10 tena ukae chini. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, uko na hiyo kitu kinakusukuma kuambia watu about Jesus? Speak with your neighbor. Ni asubuhi, muulize, kuna kitu nasikia kinakusukumia kuambia watu about Jesus? Amen. Yaani unakuaga una haraka mingi sana kuongea about Jesus. Ukiona hauna sana, nitakuombea Holy Spirit leo katika jina la Yesu. Wakati Roho Mtakatifu amekuja juu yetu, namba ya pili huwa anatuconvict about our sins. Unasikia kwamba you are very conscious ya kwamba dhamiri yako inakuusha kuhusu dhambi. Unasikia kwamba hutaki kufanya dhambi, unaogopa dhambi. Hiyo ni kazi ya Holy Spirit. Hallelujah. Wakati mwingine Holy Spirit anakusaidia about eternity. Ni Roho Mtakatifu saidia watu ku concentrate about eternity, uzima. Tukicheza tunaweza sahau ya kwamba there is eternity, there is eternity. Sema tusisahau kuna uzima wa milele. Sema nisisahau. Na sana sana kanisa, especially in our generation, watu walisahau kitambo. Sasa watu wanashughulikia tu mambo ya hapa na starehe ya mwili na damu. They can do anything. Na hata uganga umekuja kanisani. People are buying miracles na mambo mengi inafanywa ili watu wapate maisha mazuri hapa. Praise the name of the living God. Na kazi ya Holy Spirit ni kusaidia watu ku witness, kuwa conscious about sin and reminding them mostly about eternity, ya kwamba kwena moyo wa tene na tene, kuna uzima wa milele. Yani unapigania sana uzima wa milele. Na uzima ule unatusaidia kwa sababu tunajua ya kwamba tunapogojea uzima tunajipeana kwa Mungu na bidii bila kuchoka. Sema amen. Kwa nini watu wanatumikia Mungu baadaye na mtu hajafanyika kitu? Sababu hakuwa na Roho wa Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Biblia inasema, na atawaweka mpaka kurudi kwa Bwana. Sema amen. Biblia inasema he will keep you until the coming of the Savior. Sema amen. Wathesalonike wa kwanza 5 verse 23 inasema hivyo, ya kwamba muwekwe roho zenu, mioyo yenu na mili mpaka kurudi kwa Bwana. So kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutupreserve. He is a preservative. Sema amen. Zamani watu walikuwa wanachinja nyama na hawana fridge, walikuwa wanatumia natural preservative, wanaweka chumvi, wanakausha. Ni Roho Mtakatifu anatupreserve. Sema amen. Yaani hatubadiliki, hatuchoki na Mungu. The more tunatumikia Mungu ndio tunakuwa na ziru kubwa, ndio tunakuwa more dangerous to the kingdom of darkness, ndio tunajipeana sana kwa Mungu. Hallelujah. Hata tunapopitia mashida ndio tuko wabaya kuliko wakati hatujaingia kwa mashida. Hao ni watu wametiwa ziru ya Holy Spirit. Sema amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ukiona wakati mashida imekuja ndio unazimia, si shida, ni kwa sababu niweke hapo Wathesalonike wa kwanza chapter 5 verse 23.
Nitawakumbusha mambo haya sababu ndio tuliitiwa. Ya kwamba ukiona mashida ikikuja, haleluya. Nitatumia mfano isiyo mzuri. Mtu anajuaga mbwa yake ni baya wakati wa hatari ama wakati hakuna kitu. Eh? Si unaonaga ya kwamba inatoa sura ile ya paka ina. Hivyo ndivyo tunavaa kuwa. Sisi ndiye tunawakilisha. Wakati wa hatari ndio tunajulikana sisi ni wa Bwana. Sema amen. Hiyo ndio wakati tunaguruma. Hiyo ndio wakati tunasema hatutamkana Mungu wetu. Haleluya. Leo ni siku ya Roho, mujazwe Roho ili wakati wa hatari mtajulikana nyinyi ni wa Yesu. Semeni amen. Bwana asifiwe. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your Holy Spirit, roho ya pili, soul and body be kept blameless at the coming of our Lord. Hii kuzimia kuko na watu, it is an indicator ya upungufu wa Holy Spirit. Sema amen. Do you know mlevi vile anakunywa ndiye anaharibika? Ha? Unajua hakuna pombe baya kama pombe kidogo. Iko na hangover, hujulikani kama wewe ni mlevi, inaumiza kichwa. Walevi wanakuambia kama ni kukunywa. Tunaelewana, tusalimiane walevi wa roho. So hii shida iko kanisani kwa sababu watu wako na hangover. Ulioja, kunywa kabisa. Kama ni kulewa ulewe. Na mlevi hafichi. Sema amen. Lakini mtu hajalewa, tunasemaga unanuka. Anakuambia hapa si kunuka, ni maisha yako inadhibitisha huyu alikunywa. Sukuma mtu mwambie wacha kuoja roho. Mwambie kunywa tuone ukiwa drunkard. Mlevi hanaga siri. Sema amen. Na mlevi hanaga adabu, haibiki. Amen. Na he is not controllable. The church is so cool, so controllable, so conservative. Inajirida. Na Bible imesema roho zetu zitawekwa na Mungu. Mioyo yetu ataiweka na mwili. Wote unaogopa nini? Sema amen. Inua mkono sema Bwana Yesu, nimekataa kuoja roho, nataka kukunywa. Hii Matendo tumesoma hapo, Bible inasema hata majirani walisema hii grupu ni pombe waliamkia asubuhi. Peter akasema hawa hawajakunywa, ni roho amefanya nini? Si hata they are restless. Ni saa 3 na wanaomba na tongues. Saa 3 ya asubuhi. Hata vile mnasemaga tuende crusade saa 11, tuende kazi kwanza. Hawa waliamkia crusade saa ngapi? Ama Bible haijasema ni saa 3 waliamkia. Saa ngapi? Saa 3. Kanisa la Roho. Na mimi nataka niongeleshe mtu mmoja ajiunge na mimi katika jina la Yesu. Bible inasema atakayetaka kuokoa maisha yake atafanya nini? Hata washirika wengi wale they are very conservative about their life, they are safe, hawataki kutumikia Mungu sana. Mwisho they become nothing. Hallelujah. Lakini atakayepoteza maisha yake, Bible inasema ataiokoa. So kanisa hii lazima wiki hii tukunywe tulewe. Na kesho utakuwa hapa, I'll teach you on how to become drunkard of the Holy Spirit. Sema amen. Maana hakuna kitu kitajulikana. Hata mlevi huwa anatangaza ng'ombe ambazo hana. Sema amen. Sisi tunavaa tuokoke, tutangaze ukuu wa Mungu. Ule Mungu watu wanatafuta kwetu wanaona hatuna. Sema amen. Tukiwa tumelewa, ukiwa masikini unasema nidatongire, nilitajirika mimi. Semeni amen. Lakini ukiwa haujakunywa utashinda ukituambia pastor hujui ile mambo napitia. Hapa si kujua mambo napitia, ni kuwa mlevi. Sema amen. Mlevi hanaga aibu. Shika sasa ulikuwa na mzazi mlevi. Unaona amesimama mbele ya plot. Anapiga duru huko, anaongea pako nasikia kuingia kwa shimo. Eh? Anakimbia bio kwa plot. Naambia kuja nimuone baba ya kina fulani. Mwingie natoa shati. Eh? Haleluya. Naomba hapa basi na mzee atabackslide ya kunywe pombe. Maana pombe iko na madhara mengi. Eh? Unaweza ona hata mtu ametoa suruali. Mlevi.
Kwa barabara. Hey, kanisa la Yesu, situjazwe Roho, situtamani Roho Mtakatifu. Si wiki hii ufuke siku 3 na sio pesa unaitisha. Nasema nataka Roho. Pokea neema ya kutaka Roho Mtakatifu. Sema amen. Unajua hata wahubiri kama sisi, people don't care kama tuko na magari ama hatuna magari ama hatuna chochote. Watu wanataka Pastor Mlevi. Pastor atawaigiza kwa Mungu. Nywa roho, kunywa ni roho. Kunywa ni roho muone faida. Lakini kuhubiria kanisa ya watu dry dry hapa. Do you know hata kwa bar hawatakagi mtu wa kuwasorora? Wanakuuliza, why are you not drinking? Sina pesa, pewa sita. Sema amen. Ambia jirani yako lazima na wewe ukunywe, hutakuja kutusorora hapa. Umwambie hutaturudi, hutatupebe, hutatusorora. Mwambie pewa sita. Mzee mmoja nilimuuliza, watoto hupei chakula, hulipi nyumba, husomeshi na kila siku ni mlevi. Anaambia si pesa pastor, moradi uingie tu. Unachafuliwa kwa mlango na kikombe. Tugagwo na gikegi, unakutwa na kikegi kikitoa pofu. Tutakuwa tunakugonga kikombe pale kwa mlango ukiingia. Nasema receive power of the Holy Spirit. Sema amen. Mlevi hataki kujua kama ako na fare ama hana fare. Mlevi anaweza lala hata nje, he does not care. Sema amen. Na Yesu alituambia Mathayo 6:25, wacheni kujali sana. Mutakula nini? Mutakunywa nini? Yesu alisema kila siku itajishughulikia. Na akasema nyinyi wa maana kuliko ndege wa angani. Kanisa ambalo halijakunywa roho litasumbua pastor. Litapoteza miaka katika jina la Yesu. Wewe lazima ukunywe. Ambia jina yako na kunulia vikombe 6. Na kwa baa hawanaga mchezo. Unawekewa chupa 6. Na sijui kwa nini wanataka zote. Hawaleti kamoja kamoja, zinawekelewa. Ha? Sema amen. Wanaanzia tu wakiongea tu story, story, story. Hapo pole pole wakiitana makazi ni pole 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 pole. Lakini katikati ya safari kila mtu na wimbo. Mwingine anaibia kule, mwingine anapigia duru kule. Hivyo ndivyo kanisa la Pentecost linavaa. Sema amen. Si tunakuja tukiwa wakafu, tunarudi nyumbani wakafu. Sema amen. Okay, ongea kesho. Namba 4 unavaa kuelewa ni ya kwamba wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu, huwa anatukumbusha ya kwamba there is reward. There is reward. Ndio inasema ya kwamba ati na Roho Mtakatifu alikuwa anawafinyilia. Na Biblia inasema kila mahali walihubiri. Biblia inasema and Philip alienda Samaria and full of the Holy Spirit. Full of the, hakuna kitu alifanya without full. Haisemi quarter of the Holy Spirit. Haisemi nusu ya Holy Spirit. Uliza jirani yako, unafikiria uko quarter, nusu ama dry? Si muongee, si ni asubuhi. Uliza jirani. Bible inasema and Philip was full of the, semeni amen. And Peter full of the Holy Spirit. And Paul full of the Holy Spirit aliangalia ule mchawi. First sio kufanya kazi, ni kujazwa kwanza. Sema amen. Hata ukipika unaangaliaga chakula ama gas. Unaweza lala njaa bila moto. So togia na mwaki, tuwe na moto kwanza, baadaye tuitishe chakula. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba and he was full of the Holy Spirit. So mimi najiombea leo nitoke hapa nikiwa full of the Holy Spirit. Sema amen. Na vile mitungi ya gazi hujazwa, hata wanadamu wanavaa kujazwa kila siku, kila saa, kila dakika. Haleluya. Unajiombea, unaenda mahali kwa kichaka. Mimi naishi kule kwetu, na kuna wakati nachomokanga naenda hapo kwa kichaka, na shida nikitembea nafikia ni shamba ninaangalia, ni kujaza kikombe. Sema amen. Ni kujaza kikombe mtungi yangu, sababu naweza toka hapo niitwe mahali nikahubiri, niwape story na hadithi. Sema amen.
Praise the name of the living God. Sema amina. Ni Holy Spirit anakukumbusha you don't have a life. Maisha yetu tulipeana. I have nothing to lose. I gave my life to Jesus. Mama moja kule Nigeria alivamiwa na wakora. Wakamwambia, we need your phone and your money. I, my son, I don't have a phone. I don't have money. Ambia mama, if you don't have a phone or money, we are taking your life. My son, I don't have a life. I gave my life to Jesus. Wale vijana walipiga magoti wakaokoka. Sema amen. Wewe hapo ukiibiwa simu na kaa miezi 3 umekasirikia Mungu. Wa amen. Because bado uko na maisha. Sijui kama kuna mtu atajiunga na mimi tupoteze maisha yetu. We lose our life completely to Jesus. Leo niachane na hiyo. Leo nataka kusema ya kwamba wakati anaconvict ya kwamba there is 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Hii kanisa makuota makuota lazima ishe. Kila mtu atakuwa imejaa mtungi. Sema hata ukiguza mtu anasikia kitu. Sema amen. Hallelujah. Therefore my dear brothers, start. Ni Roho anasaidia kusimama. Mambo ya kututingiza ni mengi. Sema amen. Let nothing move you. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiambiwa let nothing inamaanisha kuna vitu za kukuondoa. Let nothing. Let nothing. Na tusio washirika wa mdomo, tuwe washirika wa ukweli. Always, always, always is when. Wewe ni msomi mama wa Deli. Ni wakati. Sasa wale watu hawana Holy Spirit, huwa si wakati watu wanajipeana. Kuna masaa ya kujipeana. Sema amen. Mimi sitaliga, lakini kuna kitu moja kimenisaidia katika safari ya imani. Niliambia Mungu maisha yangu ni yako, kazi yangu ni yako. Mimi ningefunga kazi naenda mission. Namwambia kazi ni yako, mimi ni wako na mission ni yako. I'm going. Kuna mtu hawezi acha kazi aende mission. Akule nini? Because hajamwamini Yesu, anaamini kazi ya mikono yake. Sema amen. Kuna mtu hawezi funga asikode. Unafikiria nyama zitakupeleka mbinguni? Eh? Mimi ningeacha kazi. Sema amen. Na kwa more than 10 years niliamua sitakosa ushirika sababu ya kazi, wacha ikae. Niĩ ndige ushirika tondu wa wĩra. Ushirika? Ah ah. Na in fact sometimes hata ni kazi iko na pesa, naenda kudai more than 100,000. Na najua nisipolipwa leo, kesho utasema nasema wacha ikae niende fellowship. Sababu huyo Mungu natafuta ndiye atanipea pesa, na pesa haiwezi nipea Mungu. Sema amen. Hallelujah. Mimi sijaienda church saa 5. Amen. Mimi hatujaing'ang'ana na mwili Sunday. Hata ni kama siendi. Hizi ni vitu zimenisaidia. Sema amen. Hallelujah. We are too conscious about ourselves. And the more you care about yourself, the more you lose yourself. Amen. Lazima kila mwaka unafanya vitu vitakuuma miaka 5. Semeni amen. Kwa hivyo ya kwamba let nothing. Inasema always. Always, sema always. Always ni usiku, always ni asubuhi, always ni mchana, always ni wakati uko mgonjwa, always ni wakati uko na afya, always ni wakati uko na pesa, always ni wakati hauna pesa, always. Sukuma jini mwambie always. Hallelujah. Always do what? Give yourself quarter. Amen. These are the challenges of the church. People are not giving themselves. Even naomba Mungu anisaidie. I give myself fully. I give myself fully. Fully ni wakati haulizi nitapata nini. Ndio kwa Mungu hatuli tutapata nini? Tunauliza, tunavaa kuuliza ninatoa nini? Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah. Maana hata ulimwengu wa giza watu waulizae kile atapata, anaulizaga mganga nitatoa gapi? Kwa daktari kabla utibiwe anakuambiaga toa pesa fulani kabla atakutibu.
Hata kama wewe ni mgonjwa unabebwa na stretcher, wanakuambia lipeni ya consultation. Na in fact akikuangalia hakutibu. Anaweza kuangalia na kuambia next week. Uliza ushaibishana na daktari pesa ya consultation. Tumwambie nitibu kwanza nitoe hiyo 5000. Hakuna. Unalipa na hujui kama atakutibu ama hatafanya nini. Because it is about what I'm supposed to give, not what I'm supposed to receive. Say amen. It is giving yourself fully to the work of who? The work of who? The work of the Lord. The work of the Lord. Hallelujah. Say amen. The kingdom of God is automated. Automated ni kama account ya bank. Bank haidanganyangi. Kama hauna pesa ushaifikiri uko na pesa unakuta inakwambia hauna, ukasikia kichwa ni kama si haiko sawa. Nani asaipata ba? Yaani unadhani uko na pesa. Ama ni mimi peke yangu nilidhania niko na pesa bank ikasoma 67 bob. Ushaipiga unahesabia toa, inakwambia this is me. Ukiweka inakuonyesha pesa yako imefanya nini? Hivyo ndivyo ufalme wa Bwana uko. You withdraw what you have deposited.